Hapo ni maeneo ya Eldoret na mwenzangu Elvis Kosgei. Tulikuwa tumeanza kuzungumza naye lakini tukakatiza kidogo mazungumzo yake. Elvis, karibu tena kwenye hizi taarifa za leo mashinani. Hebu tuendelee na tulipomalizia pale, labda hisia za watu wa kaunti ya Uasin Gishu kuhusiana na hichi kitita cha pesa nyingi tu ambazo watumishi wa umma wanafaa kupata baada ya kuondoka mamlakani. Hisia zao ni zipi?
Naam, Wambua, kama nilivyokuwa nimekutaarifu, wengi wao wanahisi kwamba zile pesa zingeweza kufika mashinani ili wao waweze kufaidika badala ya wale viongozi ambao wameweza kuwaweka pale. Maanake wanahisi kwamba uchumi kwa kufikia sasa umezorota kwa kiasi kikubwa, na nimefika wakati labda viongozi kuonyesha uongozi wao na kuwaweza kuwafaidi wananchi moja kwa moja. Labda niendeleze tu mahojiano ambayo nilikuwa nimeanzisha. Wewe kama mkazi wa kaunti ya Uasin Gishu unahisi namna gani?
Okay, thank you, Elvis. Kwa majina ni Meli, mimi ni mkaaji wa hapa and kwa maoni yangu ni kwamba member of parliament being our they have our mandate and being the legislators, I'd urge them to legislate on important issues that actually will touch on the lives of the common wananchi. And if at all wanaona kwamba ni vyema wajiongezee pesa, kwa sababu unajua pia nao wako na responsibilities mingi in the constituencies that they represent. Kama wanaona ni hivyo ni sawa, they have the blessings of some of us. Thank you.
Labda niweze kuzungumza na mwananchi hapa mwingine, uniambie wanakuita nani na unahisi aje kwamba wameweza kujiongezea kitita kikubwa tu cha pesa na uchumi huku mashinani kidogo kuna wale wanahisi kwamba umezorota.
Sidhani kwamba Elvis, kwanza kabisa mimi naitwa Ibrahim eh. Sidhani kama ni sawa, maana Kenya ni kana kwamba sasa tumekuwa na wale wafanyabiashara wa kisiasa, hatuna viongozi kamili. Maana kama tungekuwa na kiongozi, kiongozi ni yule ambaye anajali mwananchi kwanza. So wao wakianza kujiongezea kwanza, ni kana kwamba wanajaribu kwanza kujitafutia kwanza, ndio baadaye watufikirie, na baada ya kutufikiria miaka 5 ishaisha, kisha wanakuja tena kutuomba kura tena. Kwa hivyo mimi naona kwamba hawa wanasiasa wamekuwa ni watapeli tu, lakini sio viongozi. So si sawa kwangu.
Mzee, labda usonge kidogo uweze kuniambia maoni yako kama mtu ambaye amekuwa labda katika kaunti hii kwa muda mrefu,
Mimi kwa jina naitwa Keriri na mimi ni mfanyikazi wa biashara hapa katika Eldoret. Mimi ningesema they should get reasonable to allow them to go to the villages and preach about peace, na waseme maneno ya maendeleo, maneno ya siasa tumechoka na wananchi.
na labda kule kujiongezea pesa.
Kuongezea pesa iwe reasonable, iwe just reasonable. Ningetaka kusema wahubiri amani, wahubiri maneno ya development, maana yake watu hawana pesa. Na tena sisi tuache maneno ya nini ya demonstration hizo. Watu wanakufa kwa hiyo demonstrations, wanaroot vitu ya watu.
Mzee kidogo tunazungumzia kitita cha fedha.
Maneno ya pesa, it must be reasonable. Ni lazima wawe na pesa ambaye ni enough to allow them to go and preach peace na wa preach about development. That's what we is interest. Wananchi wanataka development, hawataki maneno ya siasa. Siasa imekwisha, twende kwa development.
Naam, Wambua, umeweza kusikia baadhi tu ya wakazi wa kaunti hii wakiweza kusema, wengine wanahisi kwamba imefika awamu ya wanasiasa labda kuwazingatia wananchi ambao waliwapigia kura na kuhakikisha kwamba wasiingie kwenye mifuko yao ili kujiendelea kujitafutia mapato zaidi ama kujitafutia ukuu kupitia jasho la mwananchi wa kawaida. Wambua.
Naam, shukran sana Elvis kwa hiyo taarifa yako. Na mtazamaji, samahani, lakini ni pesa za mapumzikoni baada ya huduma kwa hawa wafanyikazi wa umma, wala sio pesa ama sio mishahara ama sio nyongeza ya mishahara kama baadhi ya watu pale walivyotaja. Mtazamaji, tukielekea